Nizungumzie kwa ufupi upande wa sekta ya elimu. Cha kwanza kabisa nimshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwenye elimu bila ada. Ndugu zangu wa Tanzania, Mheshimiwa Rais kwanza katika serikali ya awamu ya sita amehakikisha sera ya elimu bila ada inaendelea. Na kwenye mwaka wa fedha huu ambao tupo wa 2022/23, kwenye bajeti elimu bila ada peke yake ni bilioni 346.5. Lakini Mheshimiwa Rais imempendeza ili kuendelea kuwasaidia wazazi na walezi kwenye kupanda kwa gharama za maisha. Sasa hivi elimu bila ada sio form 1 mpaka form 6, form 5, bali ni form 1 mpaka form 6. Hii ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ameifanya, na nimekuwa nikisema kwamba hii ni sawa na ruzuku. Maana hii fedha elimu bila ada ni sisi wazazi na walezi, ni fedha ambayo tulitakiwa tulipie, lakini serikali inalipia kwa niaba yetu. Lakini vile vile serikali ni sikivu kwa sababu kama Mheshimiwa Waziri wa Fedha ulivyosema, kwa sababu za kidiplomasia si vizuri kutaja nchi, lakini zipo nchi za jirani, hata kupanda kwa mafuta duniani kwa sababu mbalimbali vikiwemo vita vya Urusi na Ukraine, tuliona majirani zetu wakilia wakiomba ruzuku ya mafuta, serikali zikasema hii sio kosa letu, ni external factors, kwa hiyo tuendelee kukabiliana na hali kadiri ilivyo mpaka vita itakavyoisha. Lakini tumeona serikali yetu sikivu inayoongozwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan yenyewe, Mheshimiwa Rais akalizia kutoa ruzuku ya bilioni 100 kila mwezi. Ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu nchi nyingine tumeona wakikaa kimya huku wakiwaacha wananchi wao waendelee kupambana na hali zao. Kwa hiyo hata jambo hili la tozo kama Mheshimiwa Waziri wa Fedha alivyosema, hii ni serikali ya wananchi, ni serikali sikivu. Kwa hiyo ningependa kuwaomba Watanzania tuendelee kuwa na subira wakati adjustments za hapa na pale zinafanyika kama Mheshimiwa Waziri wa Fedha alivyosema.